Vifupi vya maneno. Kwa mfano ukisikia BAKITA, hiyo ni maana yake ni Baraza la Kiswahili Tanzania. Sasa kuna hiyo Wanaume wa Katoliki Tanzania, inaitwaje kwa kifupi?
Sijui.
Kumekucha, kumekucha.
Wanaume wa Katoliki Tanzania. Inasemekaje?
Sijui mimi.
Niambie kifupi cha Baraza la Kiswahili Tanzania inaitwaje?
Baraza
la Kiswahili Tanzania.
BLK.
Mage hapo kwanza ncheke.
Nataka uniambie kifupi cha Wanaume wa Katoliki Tanzania.
Wanaume
wa Katoliki Tanzania.
Na kwa taarifa yako ni mtego.
Kabisa, huo ni mtego.
Huo ni mtego.
Wanaume wa Katoliki Tanzania. Wakita.
Wanaume wa Katoliki Tanzania.
Wanaume wa Katoliki WAWATA.
Baraza la Kiswahili Tanzania kwa kifupi inaitwaje?
Baraza la Kiswahili BLK.
Tanzania. Wanaume wa Katoliki Tanzania.
Wanaume Katoliki Tanzania. Wanaume
wa Katoliki Tanzania.
Wakato. Wakata.
Wapi?
Shule ya msingi Mpakani.
Haya, mnasoma darasa la ngapi?
La nne.
Wote mnasoma darasa la nne?
Ndio.
Okay, sasa nataka mniambie vifupi vya maneno. Kwa mfano nikisema Baraza la Kiswahili Tanzania naitwaje?
BAKITA.
Haya, kuna ukisema Wanaume wa Katoliki Tanzania.
WAWATA.
Semeni wote?
WAWATA.
Sasa nataka mshike wenyewe hapa. Mshike wenyewe.
Mimi hapa.
Shikeni vizuri.
Mimi hapa. Shikeni vizuri, shikeni vizuri. Mimi hapa.
Wanaume wa Katoliki Tanzania wanaitwaje?
WAWATA.
Jamani mimi simo, sio mimi nimesema.